Gavana Simba Arati, Junet Mohamed.
Okay, sahlan wa sahlan mtazamaji mpendwa, ni wakati ulio bora na kabambe zaidi kwa kuweza kujumuika nasi. Kama ni mara yako ya kwanza, huyu ni MikeAnns K254 na asante kwa kusimama nami hadi mahali tumefika. Kwa hakika nawapa mkono wa shukrani. Maneno yapo mtazamaji, maneno yapo na maneno yanazidi kukua mazito na makali mno. Babu Owino asema wazi ya kwamba kama William Samoei Ruto alimpenda Raila Amolo Odinga, ahakikishe mtu wa ODM amepata kura ya mwaka ya 2027 kwenye kiti cha juu cha urais. Angalia hizi video kisha nitakuja kuchambuzi rasmi.
Hii vita yote unasikia nikipigwa ndani ya chama cha ODM ni kwa sababu moja tu, nimesema Ruto one term. Na nina sababu. Mimi najua siasa ni ushawishi. Mheshimiwa Rigathi, unajua nimekuja hapa, nimesikia nyinyi mkiongea, nilikuwa nacheka tu hapo nikiwa nimekaa kwa sababu unisamee tu, lakini lazima niseme hii. 2022 tulikuja hapa kwa hao watu wa Mlima. Ai, tukajaribu kuwaingiza box wa. Tukaambia hao watu baba akiingia masomo ni bure kutokea chini mpaka juu. Tukasema matibabu itakuwa bure kutoka chini mpaka juu. Tukasema tutawadunga thao sita kila mwezi. Mazee mlikuwa mnatuangalia tu. Mnatuangalia tu. Alafu ule jamaa mwingine sijui nani alikuwa amemfunza Kikuyu. Hako tu mwadhani ya gosho. Akiingia hapa bana, nyinyi watu mnasema huyo ndio tunataka. Sasa saa hii nasikia vile mnaongea, naona mambo si mbaya. Mambo si mbaya. Lakini lazima nitoe shukrani. Unajua watu wengi wamesahau Mlima Kenya hii kwa mara ya kwanza Baba Raila Amolo Odinga alizoa kura zaidi ya milioni 1. Na ndio maana mliona nikipigia Uhuru Kenyatta asante, kwa sababu alitusaidia. Mlitusukuma lakini alitusaidia. Wengine walikula pesa ya Uhuru Kenyatta sawa sawa. Mimi najua kama katibu mkuu, pesa nyingi ambayo tulifanyia campaign ilikuwa inatoka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Alitusupport kihali na mali, ni ukweli.
Na nimesema mimi Sifuna, mtu yoyote ambaye atatusaidia kufurusha Kasongo ni rafiki yangu. Tukianza na ndugu yenu hapa anaitwa Fred Matiang'i. Unanielewa nyinyi? Unanielewa? Unajua wakati mumeenda kuwinda chui, unahitaji mtu mmoja anashika mguu hii, mwingine anashika ile mguu, mwingine anaidanganya na nyama, tunafunga shingo, mwingine anashika mguu ya mbele, alafu mtu anakuja anapiga mshale, hiyo chui inaanguka chini, si ndio? Wacha Matiang'i ashike ile mguu, Sifuna ashike hii ingine, Kalonzo ashike ile ingine, Obadia mdanganye na nyama, kidogo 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 kidogo, Kasongo wapi? Chini. Lakini ile kitu ambayo tunajua ni kwamba nchi yetu haiwezi kuendelea jinsi ambavyo inaendelea. Hatuwezi kuendelea jinsi tunaendelea.
Venye Gachagua alisema kama Ruto anapenda baba sana, then ammake hata president in 2027 kwa kama hakuna, hatutaki story ya selfish interest and ambitions. Tushikeni Stephen Kalonzo Musyoka atupeleke Canaan. Sawa sawa, sivyo? And we thought that Addis Ababa itakuwa kwa baba, but tulichengwa. Watu hawataki kusema ukweli, but we will come in another time to explain why even Museveni, who was installed as a Luo Council of Elder in Siaya on the second day of January, did not vote for Raila Amolo Odinga. In fact, did not go to Ethiopia. Mimi nitasema as it is. Ikikufurahisha ni sawa, ukikasirika pia ni sawa. After all, I'm the best member of parliament in this country.
Okay, so dakta mtazamaji, nafikiri umetazama na kama hujatazama tazama tena, na kaa nami hadi tamati tutakapomaliza hii video kwa uchambuzi rasmi moja kwa moja. So sorry, nilikuwa nasema hivi, chama cha ODM, Orange Democratic Movement, ni chama ambacho kina usemi zaidi na zaidi asilimia 100%, na ni chama ambacho kinaongozwa ama kinasapotiwa na watu wengi mithili ya siafu Kenya nzima. Na hicho chama kwa sahii, as we are talking now, hicho chama kimejitenga into two.
Na nikisema kimejitenga into two, kimejitenga kwa watu hawa. Nisikize vizuri mtazamaji, kimejitenga kwa watu hawa. Mtu wa kwanza ambayo anajitenga kwa hicho chama, Edwin Sifuna, ambaye ni secretary mkuu wa chama cha ODM, Edwin Sifuna. Wa pili, James Orengo. Wa tatu, niendelee, Babu Owino. Wa nne na mtu ambaye ni wa maana sana, ambaye mzee nduguye na Raila Amolo Odinga ambaye ni Oburu Odinga angeweza kumshikilia for real, angeweza kumshikilia amweke hapa ili aweze kuwin trust ya watu wote Kenya nzima. Huyu ni Winnie Odinga. Na hawa watu wanne ambao nimetaja, naweza sema kwamba hao ndio vigogo. Hao ndio watu ambao kwa hakika wako na kile kitu ambacho wako na manukato, yani unaona eh? Na hao watu as we are talking now, hao watu wamejitenga. Unaona, hadi barua ziliandikwa juzi na mmoja wa ODM akasema ya kwamba wamfurushe Edwin Sifuna, na Edwin Sifuna akasema wazi ya kwamba I myself, hakuna mtu anaweza nitoa kwa chama cha ODM. Umenipata? Na ndiposa unaona kwamba Babu Owino amesema hivi kwamba kama Raila Amolo Odinga alipendwa na President William Samoei Ruto, ahakikishe kwa chama cha ODM kuna mtu anakuwa president wa mwaka 2027. Je, ni nani hasa ataweza kuwa president wa mwaka 2027? Sijajua hapo. Na ukiangalia tena kwa huu mrengo mwingine ambao ni unaongozwa na Oburu Odinga, utaona ya kwamba pia Oburu Odinga yani amesimama kwa mguu mmoja kwa kusema hivi, if William Samoei Ruto anataka hicho chama, atang'ang'ana sana. Kwa nini? Kwa sababu chama cha ODM hakiwezi nunulika na kile kitu ambacho wako nacho hakiwezi nunulika. So hicho ndicho naweza sema ya kwamba hiyo ndio sababu naweza sema ya kwamba ODM kwa saizi kitu ambacho inafanya ni kwamba ihakikishe imesambaratisha William Samoei Ruto, na ndiposa unaona ya kwamba kati ya William Samoei Ruto na Oburu Odinga ni nani hasa ataweza kuleta hichi chama pamoja? Kwa maana unaangalia kuna video fulani nimeangalia, nimeona ya kwamba William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga walianza for real kitambo kitambo kitambo, William Samoei Ruto akiwania kiti kidogo cha kule Uasin Gishu Turbo constituency, ndipo alianza kuwa na Raila Amolo Odinga. Papo hapo wakawa wanafanya shughuli pamoja, wanaendelea pamoja. Lakini je, kujitenga kwa hawa watu wanne kutakuwa pigo kwa William Samoei Ruto? Je, kujitenga kwa hawa watu wanne kutakuwa ni chanzo cha William Ruto kupoteza kura mara kwa asilimia kubwa? Kwa maana unapoangalia unaona ya kwamba Edwin Sifuna asema wazi ya kwamba wanampiga vita kwa sababu anasema William Ruto must go. Hiyo ndiyo sababu kubwa ambayo inasababisha wanapiga Edwin Sifuna vita. Na Edwin Sifuna naye amesema ya kwamba hata nyamaza. Umeona, ataungana na yule mtu ambaye anaungana kumtoa William Samoei Ruto. Huyo ndiye rafiki yake, yaani anamaanisha kwamba a enemy of your enemy is your friend. So ni uhasama upi ama ni nini hasa kilisababisha Edwin Sifuna kumchukia hivyo William Samoei Ruto ambaye ni president wa taifa la Kenya? Hatuwezi jua, lakini mambo yanavyozidi kuendelea, kwa hakika wapendwa, nitakuja kuwafichulia siri iliyo nzito zaidi ya kuonyesha ni nini hasa kilitokea ili watu hawa wawili wawe kama utu na tusi. Na unapoangalia Babu Owino, Babu Owino pia ni mtu ambaye kwa hakika ana usemi mkuu. For real, Babu Owino ana usemi mkuu, na si usemi tu kwa Luo Nyanza, but Babu Owino kitu ambacho anang'ang'ana ku make sure amekifanya ni kufanya nini? Kuhakikisha ya kwamba amepata ule usemi kwa vijana na kwa watu ambao wanatoka kwa region yote, niseme hivyo. Ndiposa unaona ya kwamba yeye anapoenda mahali anakubaliwa, na ndiposa unasikia anasema hivi kwamba yeye pia hapo tayari kuungana na William Samoei Ruto. So kama huja subscribe kwa hii video, naomba tu ufanye hivyo, kisha itakuwa ya baraka sana. Wako MikeAns K254, shukran hadi tutakapoonana kwenye video nyingine.